Hii mambo ya sijui Safamopo, sijui kutoka Ufaransa ndio naweka hii, ndio libeba hii. Nia ya kura ni kusafirishwa kupeleka Bomas, kutolewa pale kwa constituency. Mimi sioni ubaya tukiwa na kampuni kama hizi zetu za Kenya za security zifungiwe hiyo form na iambiwe haya, peleka Bomas, na iwe sealed vizuri. Kwa nini tutafute? Kwa sababu hii mitambo tunaongea saa hii, hata nyinyi komiti wa bunge, ni nani hapa hajawahi tuma pesa ikaenda wrong number ikiwa Kalembe Ndile? Saa ingine unafinya bila kujua ka ishaenda, na ikienda imeenda. Ni siku ngapi umetuma, alafu hata hizo system zinakwambia ziko down. Unaambiwa fuata instruction, unatuma kila kitu nini na nini, na baada ya dakika kidogo inasema failed, failed. Ni kwa sababu sijui ni nini haikufanyika. Kwa sababu mitambo, hata saa ingine unasikia M-Pesa wakisema tupeni weekend siku mbili turekebishe mitambo yetu itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, ile mitambo itakuwa mbaya, tunasafirisha pesa kila siku na security, na hizo pesa zinafika, na kama kuna kisa zimeibiwa njiani, hiyo ni bahati mbaya, na zinafuatanga, zinajua ni nani aliiba. Mimi kwa maoni yangu, badala ya kusafirisha kura zipelekwa Bomas kutoka Kibwezi na mtu ambao ni Mfaransa zipite kwa system, tafuteni motorbike ama hizo system, kampuni ambayo itapewa na itapeleka.
Malizia mheshimiwa, malizia.
Na.